Gardner G. Habash, mtangazaji wa Clouds Media, alipoulizwa swali na mmoja kati ya watangazaji wa online TV kuhusiana na kuhamahama kwa watangazaji kutoka media fulani kwenda media nyingine, kwake ana kipi ambacho anaweza kuzungumzia. Lakini moja kati ya kitu ambacho alikiweka wazi ni kwamba kama mtu amesema kwamba anaenda kutafuta changamoto mpya, anaenda kubadilisha mazingira, ni ruksa kumuruhusu, kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameona, kwa sababu anaamini kabisa kwamba kama mtu amefanya kazi kwa muda mrefu sehemu fulani, then akaona ni nafasi yake nzuri tena kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, kutafuta changamoto mpya, basi haikatazwi, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu ambaye yeye mwenyewe amejiona. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye haoni kuna tatizo lolote. Sasa kubwa zaidi ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi kwenye kiwanda cha habari Tanzania ni kuhamahama kwa watangazaji, na pengine inaweza ikawa ni taarifa ambazo watu hawakubaliani nazo au hawapendezwi, lakini watafanyaje? Ni maamuzi ya mtu ambaye tayari amekubali, kwa sababu kumekuwepo na taarifa nyingi hapa kati, ukiacha Lilomi kutoka Times FM, kina Jonijo wale, kina Calypso wapi, wengi ambao walitoka media fulani kwenda media nyingine, lakini pia ikaja kwa kina Bdozen, kina Geoff Lea na watangazaji wengine, na of course kipindi cha nyuma pia iliwahi kutokea kwa kina Gardner G. Habash kwenda EFM, baadaye Gardner akarudi. Kwa hiyo imewahi kutokea sana na ni mara kwa mara. Sasa imekuwa ni issue ambayo pengine watu wanaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinatokea sasa hivi kwenye kiwanda cha habari. Ina maana kiwanda cha habari media zimeshindwa kutengeneza vipaji vipya, vimeshindwa kubuni vipaji ambavyo vinaweza kuleta chachu mpya ama kuleta changamoto mpya. Tunagombania watangazaji wale wale ambao wanatoka media fulani kwenda media nyingine, ni wale wale. Ni swala ambalo mashabiki huwa wanajiuliza kila siku kwamba kwa nini media zimeshindwa kubuni vipaji, na hapa ndipo ambapo wana mention sana marehemu Ruge Mutahaba ambaye pia alikuwa na njia nzuri ya kutengeneza vipaji vipya kwenye kiwanda cha habari. Hata kama alikuwa hajulikani hivyo, basi ni nafasi yake kumtengeneza na kufahamika zaidi, ambao wote tunawaona ambao wanatangaza sasa hivi wamefahamika zaidi ni kwa sababu pia ya nafasi ya Ruge Mutahaba. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba mimi nimekwambia hivi kwa sababu namaanisha kwamba kuna taarifa ambayo nimeipata kuhusiana na watangazaji wengine kutokea Clouds Media kuhama kwenda EFM, na hii ni taarifa ambayo nimekutana nayo kwenye mtandao wa Twitter, na huenda ikawa ni kweli kwa sababu kwa uthibitisho huo hatujamsikia Perfect Crispin kwa muda sana. Amekuwa akitangaza mara moja, leo yupo, kesho hayupo. Lakini pia tumemsikiliza Musa Hussein asikiki kama siku mbili tatu hivi kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Moja kwa moja sasa hivi amekuwa repressed na Mwijaku ambaye yupo sasa hivi kwenye kile kipindi. Kwa hiyo moja kwa moja na uthibitisho huu ambao nimeuona kupitia mtandao wa Twitter, huenda moja kwa moja watangazaji hawa watakuwa wamehamia EFM ya Majizzo. Na pengine kwa wewe ambaye unaisikiliza sasa hivi unaweza kusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu inatajwa kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa watatangazwa kuwa ni watangazaji wa EFM pamoja na TVE, Perfect Crispin pamoja na Musa Hussein mwana DSM ambaye wengi wanamfahamu hivyo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa kitu ambacho kimezungumzwa pia kwenye hiyo tweet, kwenye hiyo habari ambayo nimeiona ni kwamba kuhusiana na mshahara ambao atalipwa Musa Hussein, inakadiriwa kwamba atalipwa milioni 5.6. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Majizzo anazidi kuwekeza, kupindua meza kama vile ambavyo msimu wao kipindi cha nyuma ulikuwa unasema. Na sijajua kama kuna faida yoyote ya kuchukua watangazaji wale wale, sijajua, lakini nadhani sasa hivi kiwanda cha habari kinaangalia majina, hakiangalia vipaji. Ndio kauli ambazo huwa zinazungumzwa mtaani, kitu ambacho sio kizuri at all, na siwezi kwa upande wangu mimi sioni kama ni kitu ambacho ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya Majizzo yeye kukaa chini na kucreate vipaji ambavyo vitakuwa vimeibuliwa na EFM, kwa sababu hivyo vyote vimeibuliwa na East Africa na Clouds. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya msingi ya EFM kuchukua watangazaji wale wale ambao wamekuwa wakisikika mara kwa mara kwenye medias nyingine. Mimi naitwa Yusufu Brave, niachie comment yako kuhusiana na hili ambalo nimekusogezea leo kuhusiana na kuhamahama kwa watangazaji kutoka media fulani kwenda media nyingine, kuhusiana na mwana DSM Musa Hussein wa Leo Tena, lakini pia Perfect Crispin kuhamia EFM. Hii ni taarifa ambayo nadhani itakuja kutambulishwa na kutangazwa muda sio mrefu. Mimi nimekusogezea kwa uharaka zaidi uweze kuipata. Yusufu Brave, that's my name.